Maisha yao ni magumu. Lakini pia Mungu alipoiumba nchi aliamuru itoe baraka, izae, itoe matunda, miti ya kila namna, sijui vitu gani, samaki, pawe na maji na na samaki. Katika ardhi hiyo hiyo akaweka kila kitu. Kwa lugha nyingine, mafanikio na mzunguko wa kiuchumi wa mtu wa Mungu upo katika nchi hii. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mahusiano makubwa kati ya mwanadamu na nchi, maana ameumbwa kwa udongo wa ardhi. Haleluya! Kuna mahusiano makubwa sana, na kwa hiyo mtu akikufunga kupitia ardhi au kupitia hiyo nchi, ujue amekufunga kweli kweli, amekufunga kweli kweli. Lakini tunamtukuza Bwana kwa sababu wale wanaomtumainia Bwana wanamtumainia yeye aliyeziumba mbingu na nini na nchi. Maana yake vifungo vilivyofungwa kupitia ardhi viko kwenye uwezo wake na ana uwezo wa kuvifungua. Mtu wa Mungu aliyemtumainia Bwana, yeye ni salama mikononi mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mgeukie jirani yako, mshike mkono kidogo, mteke mikononi mwa Bwana. Ikiwa uchungu umesifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nami kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila kifungo ambacho kimefungwa katika maisha yako kupitia ardhi tunakifungua kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana ikuhudumie pale ulipo katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kila mateso, mahangaiko yakuachie katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Aliyechukua mchanga ukamharibikie katika jina la Yesu. Wewe uwe salama katika mikono ya Bwana, maana umemtumaini yeye aliyeziumba mbingu na nchi. Haleluya, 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 haleluya. Baraka zako zilizoamriwa na Bwana kupitia hiyo ardhi na kupitia hizo mbingu zikafunguke kama mvua, zikufikie katika jina la Yesu. Yeyote aliyekutana na nguvu ya Bwana, yeye ambaye ni msaada wako katika jina la Yesu. Nisikilize vizuri. Kwa nini Bwana awe ni msaada wetu? Kwa nini awe ni msaada wetu? Cha kwanza, yeye ndiye aliziumba mbingu na nini na nchi. Na kwa hiyo mtu wa Mungu unayemtumaini Bwana unatembea kifua namna gani? Mbele, ambayo linatufanya tunamtamani Bwana awe msaada wetu na tumaini letu. Yeye ndiye mlinzi wetu kwa nyakati zote. Yeye ndiye mlinzi wetu kwa nyakati zote, iwe ni asubuhi, mchana, usiku, wakati wowote, ukiwa umelala, ukiwa umekaa, kuna wakati hata kuomba hauwezi, yeye yuko mahali pale akuhudumie. Unajua, jana tulikuwa tunaongea na rafiki yangu, mama yangu, dada yangu, mtumishi wa Mungu mwenzangu, tukawa tunajadili, sipendi kumtaja mama, hajaniruhusu, lakini tukawa tunazungumzia jinsi ambavyo Bwana anaweza akakusaidia. Kuna kipindi kinafika unachanganyikiwa, hata kuomba hauwezi. Unanielewa vizuri? Umeshapigika, uko kwenye mazingira ambayo hujielewi.
Na nilimpa mfano, mimi nilikuwa naenda sehemu moja inaitwa Bulige kule, niko ninaendesha gari, niko na hiyo Hilux na mke wangu yuko hapa, na katoto ketu kale kapita bado kadogo sana, amekabeba amekapakata hapa, tunaenda Bulige. Amesema, baba, nikusindikize, nilikuwa naenda kwenye jukumu fulani la kiofisi, nikusindikize na mimi nikaone wapendwa fulani huko. Tukaondoka. Tumefika sehemu moja panaitwa Mawemero, kuna kona moja kama si namna hii, mimi siijui hiyo, imechochewa